Kama wewe ni mpenzi wa muziki wa hip hop, basi ni lazima utakuwa unamfahamu Jay-Z, utakuwa unamfahamu Nas Escobar, utakuwa unamfahamu Lil Wayne, lakini pia hauwezi ukashindwa kumfahamu Christopher Wallace au B.I.G pamoja na Tupac Shakur. Basi leo tufungue kurasa ni kusimulie mambo 10 ya kipekee ambayo hauyafahamu kumuhusu Notorious B.I.G ama Christopher Wallace. Mimi naitwa jimmygodfrey. Leo ni nafasi yangu kukufungulia kurasa ni kusimulie mambo 10 ya kipekee kumuhusu Notorious B.I.G. Watu wengi wanamuita mfalme wa hip hop duniani au rap kutokana na uwezo wake mkubwa sana alioonyesha wa kurap kipindi cha uhai wake. Christopher George Latore Wallace aka Notorious Big aliwakilisha vyema sana lebo ya Bad Boy na kusimamia vyema Junior Mafia Crew iliyomtambulisha zaidi Lil Kim aka Queen B. Yapo mambo mengi yanayofahamika kuhusu rapa huyu aliyefariki kwa kupigwa risasi Machi 9 ya mwaka 1997 huko Los Angeles, Marekani. Lakini haya ni mambo 10 muhimu ambayo unatakiwa kuyafahamu kama wewe ni shabiki wa muziki wa hip hop duniani. Ambapo katika mambo 10 ya leo tutafahamu maisha ya familia yake, muziki hadi pale ambapo mwamba alifariki. Ambapo kuhusu familia yake, Christopher Wallace aka Notorious Big ni mtoto pekee wa mama yake afahamikaye kama Violeta Wallace, ambaye alikuwa mhamiaji kutokea huko katika nchi ya kina Bob Marley, nazungumzia nchi ya Jamaica. Aliyemzaa Biggie akiwa Brooklyn huko Marekani. Violeta alikuwa ni mwalimu wa shule ya awali. Shule ndiyo ambayo ilimpatia pesa, shule ndiyo ambayo ilimsaidia kuweza kumlea B.I.G na maisha yakasonga. Baba yake Biggie anaitwa George Lato, alikuwa ni mwanasiasa wa huko katika nchi ya Jamaica. George aliacha familia yake wakati Biggie akiwa na umri wa miaka 2 tu, na hivyo mama yake akalazimika kujiingiza katika biashara ya kuuza mwili huku akiendelea na kazi ya ualimu ili aweze kumtunza Biggie. Mama apewe heshima yake bro, usimdharau mamako hata kama ni maskini. Hawa watu wana tabia ya kujitoa sana, no matter anapitia mambo gani. Sasa B.I.G alipewa jina la utani Biggie kutokana na kuwa na mwili mkubwa sana kipindi ambacho ni mdogo. Wengi sana walikuwa wanamuita mshikaji Food Monga, wakiamini kwamba jamaa anakula sana ndio maana ana mwili mkubwa. Biggie alisoma shule moja na wanafunzi wawili waliogeuka kuwa ni marapa wakubwa duniani. Biggie alisoma shule moja na wanafunzi ambao waligeuka kuwa ni rappers wakubwa na kila mtu aliwapenda. Rappers yao ni Jay-Z na Busta Rhymes. Jay-Z pia alijikuta akiwa na historia ya familia inayotaka kufanana na historia ya maisha ya Biggie. Licha ya Mwamba kuwa ni mtu ambaye alipambana sana na mtaa, lakini Mwamba hakuwahi kupata chini ya A alipokuwa shule. Sasa Biggie au Christopher Wallace alikuwa ni mwanafunzi mwenye akili sana, na inawezekana kabisa katika maisha yake, maisha ya mtaani ndiyo ambayo yalipoteza ndoto zake. Mama yake mzazi alielezea kuwa mwanaye hakuwahi kupata chini ya A na kwamba alikuwa na ndoto za kuwa daktari wa meno au graphics designer. Kabla hajaachana na shule na kuingia mtaani, aliwahi kushinda tuzo nyingi sana za kitaaluma kipindi ambacho yuko shule, hasa katika somo la Kiingereza alilokuwa analipenda zaidi katika maisha yake ya shule. Biggie aliwahi kushtakiwa kutumia jina la Big Small, baadaye akalazimika kubadili jina la Big Small ambalo limetoka kwenye filamu ya mwaka 1975 inayoitwa Let's Do It Again. Katika filamu hiyo kulikuwa na kundi la wahalifu lililoongozwa na mtu aliyejiita Big Small na jina lake halisi alikuwa anaitwa Kevin Lockhart. Christopher Wallace alipoanza kutumia jina hilo kama jina lake kwenye rap game, alishtakiwa na mwamba aliyekuwa anaitwa Lockhart na kulazimika kulibadili jina hilo na kutumia Notorious B.I.G. Lakini pia mwamba licha ya kuwa ni mwanamuziki, alikuwa ni mwigizaji na ni mchekeshaji mzuri sana. Mbali na kuwa rapa, Christopher Wallace ameshawahi kuonekana kwenye vipindi mbalimbali vya runinga enzi za uhai wake. Aliwahi kuonekana kwenye drama maarufu sana ya New York City inayofahamika kama Undercover na pia kwenye comedy show ya Martin. Alikuwa anapanga kuonekana tena kwenye filamu nyingine akiwa anacheza kama muuza dawa za kulevya akiwa na Robert De Niro na Christopher Walken, lakini hakuweza kufanikisha kwa kuwa alifariki kabla ya kufanikisha. Alipanga kufungua mgahawa wa kuuza vyakula vya asili kutokea Afrika, yani soul food. Jamaa alikuwa na mpango wa kufungua mgahawa ambao ungekuwa unauza vyakula vinavyoendana na tamaduni za watu weusi Yani Afrika. Vyakula ambavyo vinajulikana kama soul food. Wateja wake wakubwa walikuwa ni wale wa maeneo aliyokuwa anaishi mama yake huko Bedford, ambapo wateja wake wakubwa walikuwa ni wale wa maeneo aliyokuwa anaishi mama yake. Alipanga kuita mgahawa huo Big Popa's, na ndiyo maana hadi kesho BIG watu wengine wanamuita Big Poppa. Alifungwa jela. Big alikamatwa mwaka 1981, akakamatwa mwaka 1990 na baadaye akakamatwa mwaka 1991. Na kufuatia matukio hayo aliwahi kukaa jela kwa kipindi cha miezi 9 huko kaskazini mwa Carolina kwa kosa la kujihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. BIG pia alishawahi kupata ajali ya gari wakati akiwa anaandaa albamu yake ya pili ya Life After Death. BIG alipata ajali ya gari na kuumia mguu wa kushoto. Hali hiyo ilimpelekea kukaa kwenye kiti kwa muda na kisha kulazimika kutumia gari yake kwa ajili ya kumsaidia kutembea hadi pale ambapo alipofariki. Mashairi yake yanatumiwa kama sample na rappers wakubwa wengi sana. Baada ya kifo chake, mashairi yake yamekuwa yakitumiwa kama sample na hata kurudiwa na baadhi ya wasanii wakubwa sana duniani. Na baadhi ya wasanii ambao wameshawahi kurudia mashairi ya BIG kama vile Jay-Z, 50 Cent, Nas, Fat Joe, Nelly, Pharrell Williams, Lil Wayne, Ludacris, Big Pun, Usher Raymond, Ashanti, Alicia Keys pamoja na Nelly Furtado. Lakini pia kuna foundation iliyoanzishwa kama kumbukumbu yake. Foundation hii imeanzishwa kama Christopher Wallace Memorial Foundation ambayo inafanya party ya kila mwaka BIG Night Out yenye lengo la kuchangisha fedha kwa ajili ya kununulia vifaa vya shule kwa ajili ya watoto na kuvigawa ili kumwenzi rapa huyo. Kwa kuwa tukio hilo linakuwa ni kwa ajili yake, maana ya BIG inabadilishwa na kuwa ujumbe unaosema vitabu badala ya bunduki, yani books instead of gun, BIG. Basi hayo ni machache tu kumhusu mwamba Christopher Wallace aka BIG. Wengi wanamfahamu, lakini kuna baadhi ya mambo walikuwa hawayafahamu. Siku ya leo Bongo Star Media upo na mimi Jimmy Godfrey, mwanafamilia wako. Nimekufungulia mambo 10 ya kipekee usiyoyafahamu kuhusu Christopher Wallace. Unataka nikufungulie mambo 10 kuhusu nani? Niachie maoni yako hapo chini katika comment. Mimi rafiki yako sina hiana. Nitafungua kurasa, nitakudondoshea mambo 10 mazito kumhusu yule ambaye umemchagua. Siku njema iwe nawe. Basi mimi nasema bye bye.